Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa African Super League, mchezo wa kwanza, mchezo wa ufunguzi wa mashindano mapya ya African Super League, ambapo mashindano haya kwa upande mwingine ni mashindano ambayo yanakwenda kuvikutanisha vilabu 8 bora kwa sasa barani Afrika kwa mujibu wa CAF sambamba na FIFA, ambapo tunashuhudia Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu kutokea nchini Tanzania ambayo itakwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya African Football League ikiwa ni klabu pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki, ambapo tumeshuhudia ratiba imeweza kutolewa kwamba Simba wanakwenda kukutana na miamba ya soka barani Afrika Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Sasa watu wengi wanatamani kuifahamu hii klabu ya soka ya Al Ahly ni klabu gani? Je, historia yake ikoje? Je, Simba atakutana na timu ngumu kiasi gani? Sasa hii ndiyo historia ya klabu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Fahamu, klabu ya soka ya Al Ahly ilianzishwa tarehe 24 Aprili mwaka 1907. Tunavyosema sasa, klabu hii ina umri wa miaka 116 tokea ianzishwe, na jina lake kamili ni Al Ahly Sporting Club, ambapo klabu hii imepewa majina ya utani kama Nadi El Watania, pia wamepewa jina la utani kama Nadi El Mared El Ahmar. Kwa hiyo klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri ni miongoni mwa klabu zenye mafanikio makubwa kuliko klabu yoyote ile barani Afrika, ambapo tunaishuhudia klabu hii ni miongoni mwa klabu ambayo imechukua makombe ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara 24, na ni klabu ambayo imechukua kombe hili la ligi ya mabingwa kuliko timu yoyote. Na klabu hii ni klabu ambayo imebeba makombe ya ligi kuu ya nchini Misri pale weka ligi kuu na makombe ya FA mara 120. Kwa hiyo ni klabu ambayo imebeba makombe mengi katika ligi kuu ya pale nchini Misri. Nafahamu Al Ahly ni miongoni mwa klabu yenye makombe mengi kuliko klabu yoyote ile duniani, wakiwa nafasi ya kwanza, huku nafasi ya pili ikikamatwa na Real Madrid kutokea katika nchi ya Spain ama Uhispania, ambapo tunashuhudia kwa sasa kikosi hiki cha timu ya soka ya Al Ahly kinanolewa na kocha Marcel Koller, huku kikiwa kimetoka kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Misri kwa mwaka 2022 2023, na klabu hii inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau Al Ahly ndiye bingwa mtetezi wa kombe lile la ligi ya mabingwa barani Afrika wakilitwaa. Hii ni mara baada ya kuifunga klabu ya soka ya Wydad Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukutana na moja ya klabu kubwa duniani, klabu kubwa barani Afrika, kutokana na historia ya klabu hii kuibeba klabu hii. Lakini historia inaonyesha Simba Sports Club sambamba na klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri, klabu hizi zimekutana mara nne. Katika mara nne ambazo Simba wamekutana na Al Ahly, basi fahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club imefunga magoli mawili huku wao wakiruhusu magoli 6 katika mechi hizo nne. Na tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Al Ahly ni miongoni mwa klabu ambayo imecheza na Simba mara nyingi katika ardhi ya Tanzania, ambapo tunashuhudia mara ya mwisho Simba kukutana na Al Ahly Katika ardhi ya Tanzania, basi mnyama Simba alishinda bao 1-0, bao ambalo likifungwa na mchezaji Luizi Jose Miquissone Konde Boy. Nafahamu mchezaji ambaye amepita vilabu hivi vyote viwili ni Miquissone ambaye amecheza Al Ahly huku akicheza Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona Simba sambamba na Al Ahly wanakwenda kukutana katika michuano hii mipya ya African Super League, Al Ahly akitaka kuweka ufalme wake wa kutoa vikombe huku Simba akitaka kuendeleza ubabe wa kuifunga Al Ahly na kuweza kusonga mbele zaidi. Mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 20 ya mwezi Oktoba, huku mchezo wa marejeano wa mechi hii ya Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club unatarajiwa kuchezwa ndani ya huo huo mwezi wa 10, yani tarehe 24, ambapo mchezo huu utachezwa Cairo, Misri. Kwa hiyo Simba anahitaji kupata ushindi katika mechi ya kwanza kisha kwenda kupata ushindi mwingine ama kutoa sare ugenini ili aweze kusonga hatua ya nusu fainali. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba na unaamini Simba Sports Club itakwenda kumfunga Al Ahly ya nchini Misri na kuweza kuibuka na ushindi, bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Asante, bye bye.